Kubwa kwa watu ambao wale tumewapatia heshima kuwa ni watu wa kulinda mtu na mali yake, kutumia ile vyombo ambavyo wamepewa kumaliza watu ambao hawana makosa. Katika hii area ya Turkwel, wale ambao hawajaweza kufika pale, ni area ambayo kila mtu just a cosmopolitan area. Kuna village inaitwa Lorokon, ni ya jamii ya Turkana, lakini Wapokot pia wako ndani. Then upande wa Turkwel ni mahali pa KVDA na KenGen, wafanyikazi watu wa kutoka Kenya mzima, engineers nani nani wanafanya kazi pale. Alafu sasa hii boma ambayo maskari wa jeshi walituma wakitumia ile drone, ikakuja drone, yes, ikakuja ikatwanga mpaka hata watoto wa shule, mmoja amekufa, wengine wako hospitali. Na sisi, mimi nikiwa mjumbe pale, tumejaribu sana, wale wazee wa area hiyo, makanisa wamekuja pamoja kuweka hii jamii pamoja, mpaka inafika mahali kama kuna kitu like now tuko na shule ya secondary inaitwa Turkwel Mixed Secondary School. Ikiwa mwenyekiti atatoka upande jamii ya Pokot, ya vice chair naibu wake anatoka upande wa Turkana, alafu yule PTA chair na nini natoka sasa wale wengine wasasi. Ni kwa sababu ya heshima ili kuona kwamba hata watoto waone kwamba watu wao wako pamoja. Hii nikizungumza hapa hivi, nimeelewa, nimejua, si mara ya kwanza kuona vitu kama hii. Wakati wa Moi alileta kitu inaitwa Nyundu Operation. Nkaissery the late ndio alikuwa anaongoza. Lakini hakuna matunda ambayo ilitoka vizuri. Ilileta chuki kati ya wananchi na watu wa security. Kwa sababu ilikuwa ni kutumia nguvu mpaka jina ya helicopter ambayo jeshi walikuwa wanatumia tukapandika jina inaitwa Lottery. Na hiyo sasa hata ikipita watu wanaanza kukimbia, nasema hapana, hii serikali ni mbaya. Kibaki alipoingia akaleta yake inaitwa Dumisha Amani Operation. Jeshi wale walikuwa wanapiga watu ndio wanakuja kuuliza wananchi ni nini inawasababisha ninyi watu wa West Pokot kuingia Trans Nzoia. Watu wanasema hatuna maji wakati wa kiangazi. Engineers kutoka jeshi wanakuja kuchimba maji. Wakaweka hema kubwa, hata hii nyumba ni kidogo ya kama hospitali, madaktari wanajeshi wanakuja kutibu watu. Vijana wanapepwa na ile malori kwenda kucheza ya kutoka Trans Nzoia, kutoka West Pokot, kutoka upande wa Turkana, Kacheliba, watu wakaingiana namna hii. Mpaka sasa huwezi kusikia jambo mbaya kati ya watu wa Trans Nzoia na watu wa West Pokot. Ni kwa sababu, lakini ile ingine ya Nyundu hakuna kitu ambayo ilifanya. Sasa hii serikali ya sasa imeingia. Hata wenyewe hata wakaribii watu ni kutumia hiyo mashine ya drone kuweka bomb landing na kukonga mali, hata na hata jui imekonga mbuzi, imekonga hyena ama imekonga nani. Hata kuongea peke yake hakuna. Waziri alikuja mara moja upande wa West Pokot, tulifanyia kwa area ya Peter Lochakapong, Mheshimiwa Sigor. Na hiyo ni moja peke yake, alafu akaenda tena upande wa Jessica. Line moja tu hivi, walilala, alifanya hapa, akalala, kesho yake akamaliza huko, mpaka sasa hajarudi. Wale ambao wamepewa jukumu. Na unajua hata katika vile Mungu aliweka mwanadamu, ukiwa kiongozi na damu inamwagika wakati wako, hiyo damu yote inaenda kulaani wewe. That's why mimi najaribu kwangu kuona kwamba kila mtu yuko pamoja. Like, ukienda Kapenguria sasa ni cosmopolitan area, Wakikuyu nani nani, lakini huwezi kujua nani huyu nani huyu. Hata imebidi sasa tuoe kila kabila ndio watu waingie pamoja, kwa sababu tunaona kwamba hiyo ndio raha yetu. Kwa hivyo nataka niambie serikali, especially Kindiki, kwa sababu yeye ndiye anaongoza hiyo kitu. Yeye ni lawyer, lakini inaonekana yeye anapenda vifo, watu wakufe. Ndio anasherehekea na kupiga makofi wakati watu wanakufa. Hiyo sio njia. Na naambia hata Mheshimiwa Rais, tulikubaliana na tukafurahi kwamba okay, wanajeshi wakienda pale watalete uhusiano mzuri kama vile ya Kibaki ilifanya. Hata mwenyewe alikuja maombi pale Kapenguria makutano. Na kaidi akaambia watu kwamba hii serikali yangu italeta ninyi pamoja Watu wakapiga makofi. Kama vile nimesema, yote ni kabila moja. Hatutaki kutaja, mimi mwenyewe sitaki kutaja, oh, hao ndio wamefanya hii, hii ni serikali ndio imefanya hii makosa. Hata Turkana hawajafanya. Hata saa ingine kati ya hii, kwa sababu watoto wote wanasoma mahali pamoja. Kati ya hii wenye wameumia, hata wale wengine wameumia namna hiyo. Kwa hivyo nataka niulize tu wale security wako pale, hii kitendo ambayo imefanyika, mpaka wajue kwamba nani alifanya hiyo kitu, na Mungu atatusaidia. Ili nimalize kwamba na ndio niseme kwamba saa ingine serikali ndio inachochea hii communities. Walipeana KPR, NPR kwa upande wa jamii ya jirani, akawacha hii ingine. Wewe nafikiria sasa ikiwa huyu hata watoto wako ukimpa huyu ukali, huyu mwingine usipopatia, huyu mwenye atakosa atakuja na nguvu na kunyang'anya huyu kwa nguvu. Lakini ukimpa mtu kidogo kidogo, alafu mwingine anataka kuchokoza mwingine, anaambia wewe nini unachokoza mtu na nimepatia namna hii. Kama vile nasema Kibaki alikuja akaweka watu pamoja. Sasa hata kama mtu kutoka West Pokot area yangu aingie Trans Nzoia, ni mchokozi huyo. Nini inapeleka Trans Nzoia na kuna maji hapa hivi? Sasa saa hizi watu wa Trans Nzoia wanakuja kufanya biashara pande hii, sisi tunaingia huko tunafanya pande ile nyingine, na tunafurahia hiyo amani. Hii sehemu ya chini ni serikali ndio inachochea, na sisi serikali nyingine ni hii. Hata mimi ni member ya UDA na regret kwa nini nilichagua hii ambayo inaletea hata saa ingine itafanya nisiende mbinguni. Naomba msamaha Mungu.
Mimi naitwa Peter Lochakapong, mimi ni MP wa Sigor katika kaunti ya West Pokot, na nataka niseme ya kwamba jana ilikuwa ni siku ya huzuni kubwa kwa wakaaji na watu wa West Pokot County, kwa sababu jana tulipoteza watu wanne safari moja. Tulipoteza watu wanne kupitia serikali, wale ambao tunawaita KDF, Kenya Defence Forces, walirushia watu magrenade na wakawaua papo hapo. Kuna wale ambao wamejeruhiwa na saa hizi tunapoongea wako katika ile inaitwa critical condition katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria, na sasa wanakuwa referred tena kwa hospitali ya Eldoret. Na ni aibu kubwa kwamba serikali badala ya kulinda watu na mali yao kutumia vitengo vya usalama, wale ambao walitumwa sehemu ile kwenda kuweka amani kwa ile inaitwa ambayo Dumisha Amani Operation, wao sasa ndio wanalete vifo, wanalete maafa kwa watu wetu. Ni aibu kubwa. Sisi tulifikiria kwamba wale wakaenda pale wataenda kudumisha amani na kulinda maisha ya watu. Jambo ilitokea ni kwamba wakati majirani wetu walikuja wakaiba mifugo